Hapa hadha aqibatuhu fil akhirah, sema huyu mwisho wake ni kesho akhira. Huyu ambaye ameshirikisha Allah atafanya vipi kesho akhira? Annahu hurrima alayhi aljanna, anaharamishiwa pepo. Yani man'uhu min dukhuliha man'an batan mutlaqa, ananyimwa kuingia peponi kabisa milele. Hakuna nini wale milele kabisa, yani utakuwa mtu wa motoni milele. Sasa ule John alipokufa, unaona hivyo sasa, John akikufa motoni milele, mimi pia ni hivyo hivyo, kwa sababu ya shirki. La mat'am la matma lahu fiha, hakuna matumaini, hakuna tamaa atakuwa atatoka, hakuna. Hiyo ni mikato kabisa. Hakuna kusema bwana inshallah ghafara, hakuna hapo, hakuna ghafara la. Sawa. Aina yadhhab, atenda wapi? Idha lam yakun min ahli janna fa aina yadhhab, kama si katika watu wa peponi, yeye je anaenda wapi? Yasiru adaman, atakuwa ni kana kwamba alikuwa hayupo kabisa. La mawahu nar khalidan mukhalladan fiha, sema la mawahu nar, ataingia motoni huko, khalidan mukhalladan fiha, ataingia huko motoni milele, wala hakuna kutoka. Huyu hakuna tauhid, mfanya maasi yake Allah atamwadhibu kidogo, atamuondoa kwa sababu ya tauhid tu. Kwa hivyo chunga tauhid yako. Wama lidhalimina min ansar, yani almushrikin. Hao mdhalimina kina nani hapo? Washirikina, kwa sababu wamdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna shirka dhulmun wa huwa a'zamu dhulm, kwa sababu hii shirki ni dhulmu na katika dhulmu kubwa. Ndio Allah akasema inna shirka la dhulmun adhim. Nabii Allah Luqman aliambia kijana yake, hakika shirki ni dhulma kubwa. Ma lahum min ansar, ay ma ahad yastati'u an yukhrijahum min an-nar, hakuna yote ambaye anaweza akawatoa motoni. Mtume sala sallam hawezi akawatetea kwa sababu wamekufa ni washirikina. Au yashfa lahum inda Allah, au yote hawatetee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna. Kama yushfa li ashabi al-kaba'ir, kama vile ambavyo wanavyotetea watu wa madhambi makubwa. Mtume sala sallam watatetea hao wa madhambi makubwa makubwa, lakini hao wamekufa na shirki hakuna. Wayukhrajuna minan nar bishafa'a, hao madhambi makubwa watatolewa motoni kwa kutetewa. Anaambiwa Allah subhanahu wa ta'ala wamefanya dhambi hivi, wanatetewa, wanatolewa huko. Haulai la tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, wenye kushirikisha hawa haitowanufaa utetezi wa watetezi, haitowanufaa, Allah atasikiza. Wama lidhalimin, washirikina hawa, min hamimin wala shafi'i yutaa, hakuna mtetezi yote ambaye atasikilizwa. Almushrik la tuqbal fihi shafa'a, mtu ambaye ameshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hasikizi utetezi wake. Waliyadhu billah, Allah tulinde nayo. Wa ma'wahu an-nar, yani maqarruhu, sehemu yake atapowekwa. Wa bi'satil ma'wa, na ni sehemu mbaya. Laisa lahu ma'wa ghairaha abada al-abad, milele na milele hana sehemu nyingine isipokuwa ni hapo hapo, ndio atakaa hapo. Fadhambun hadha khataruhu wa hadha aqibatuhu, dhambi la shirki hiyo ndio hatari yake na mwisho wake ni huo. Hal yajuzu tajahuluhu wa adamu ma'rifatihi wa adamu tahdhiri min, je, inafaa mtu ajeke akuwa hajui na wa adamu ma'rifati, na kutoijua, amejeka kuwa hajui na kutoijua, hatafuti kuijua, wa adamu tahdhiri min, na kutotahadharisha watu nayo. Wa yuqalu utruku nnas, ambia tiwacha watu, anakuambia utruku alquburiyin, sema wacha watu wanaabudu makaburi, waache, usizungumze. Mbona usizungumze? Zungumza, ambia watu. Wa ubad al-adriha, wenye kuabudu yale majengo ya kaburi. Handa pale anakaa anajisugua na mgongo, subhanallah bihamdi. Anaenda pale anaweka kichwa chini, mwingine anachukua mchanga anaweka ndani ya kanzu yake au nguo yake. Watruku kulla man indahu ridda utruku, anasema tu yote ambaye ana kitu ambacho kinachomtoa katika Uislamu mwache, ambayo ni makosa. Sasa lazima mwambie, maadama annahu yad'i alislam, maadamu anafanya nini, anadai nini Uislamu, fa huwa muslim, yani Muislam. Wawajihu almalahida, Anasema nyinyi bana hapa mmenena wale ambao wanapinga kwa Allah hayupo, mmenena nao hao ambao wanaabudu makaburi acheni nao. Wao wanavyosema wao, ambao ni makosa. Naqul haulai ashadd min almalahida wa akhtar min almalahida. Hao ambao wanaabudu makaburi ndio wabaya zaidi kuliko hao atheist hao ambao wanasema kwa Allah hayuko. Kisha vile vile wa minnu katika vile vile katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, adhabhu lighairi llah kama yadhbaha liljinni au lilqabr. Vile vile katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni kumchinjia si kwa Allah, kama vile ambavyo watu wanapochinjia majini na makaburi. Utakuta mtu jini anakuambia bwana, mimi sitoki hapa mpaka nichinjiwe, anachukua anamchinjia. Ukimchinjia katika Uislamu umetoka. Pambana naye vile alivyo na Qur'ani mpaka aende, lakini usimchinjie. Ukimchinjia katika Uislamu umefanya nini? Umetoka tayari. Sheikh rahimahullah dhakara hadha almithal li'annahu waqi'. Sheikh Saleh Al-Fawzan anasema kwa Sheikh Muhammad Al-Wahhab rahimahullah ametaja hii kwa sababu hii ni mfano ambao unaotokea hivi leo na upo mpaka leo tukizungumza bado ipo hii. Wayatasahalu nasu fihi, na watu wanachukua jambo jepesi sana. Anachukua mbuzi anamchinja, ananyunyizia damu. Kwa nini? Kwa tairi na mlango na steering, anafanya hivyo. Wayadhbahuna lighairi llah, wanachinjia si kwa Allah. Yadhbahuna liljin ittiqaan lisharrihim, wanafanya nini? Wanakuwa kuchinjia nini? Jin, wakihofia shari zao. Sasa bwana, huyu shari yake ni mbaya, wanamchinjia. Wayadhbahuna lahum min ajli alilaji washifa, wanachinjia jini kwa sababu ya nini? Ya matibabu na kupona. Yatasahalu nas fi hadha, watu wamechukua jambo hilo, wamechukua ni sahali sana. Wa huwa kathiru alwuqu', inakuja kutokea kwa wingi. Ma annahu shirkun akbar yukhrij min almilla, ni shirki kubwa ambayo inamtoa mtu katika Uislamu. Unapochinjia jini katika Uislamu unakuwa umetoka. Wama huwa sahal, si jambo jepesi. Yaqulu lahu shaytan idhbah kharufan, shaytan anamkujia anamwambia bana, chinja kondoo. Idhbah dajaja, kuja anamwambia chinja kuku. Si ndivyo? Ukienda kwa mganga anakuambia nini? Leta kuku mweusi na kuku mweupe. Ukileta kuku mweusi na kuku mweupe akichinjwa katika Uislamu umetoka. Hadha sahal, sema ni jepesi. Walakin la yanzur ila shirki, angalia katika shirki. Falladhi dhabaha dhubaban, sasa yule ambaye alichinja nzi, dakhala an-nar, aliingia motoni yule ambaye alichinja nzi. Laysa an-nadhar ila al-madhbuh, haiangaliwi kilichochinjwa. Wa innama an-nadhar ila al-aqida, inaangaliwa itikadi. An-nadhar ila niyyati al-qalb, inaangaliwa nia ya moyo wako. An-nadhar ila adam al-mubalat bishirk, inaangaliwa mtu kutojali na shirki. Laysa an-nadhar ila qimati al-madhbuh, haiangaliwi kile kipimo ama thamani ya kile ambacho kimechinjwa. Falladhi dhabaha dhubaban dakhala an-nar, ule ambaye alichinja nzi aliingia wapi? Motoni. Nzi mdudu mdogo. Tayib, annasu yatasahaluna fi hadha, watu wengi wanusali kwa hili, min ajli an yaqdi hajatahu. Hii yote anafanya kwa sababu gani? Haja yake itimie. Aone mtoto wangu anapata shida na majini, leta hiyo mbuzi, anachinja. Na katika Uislamu anakuwa ametoka. Au yu'limuhu shay alghaib, au imjulishe kitu kilichopotea ama kitu ambacho hakipo. Yaani anamchinjia ile amwambie kile kitu changu kiko wapi, kwa sababu jini hawezi kukufanyia kazi mpaka umshirikishe nani? Allah. Ndo jini atakufanyia ile kazi unataka. Ndio maana hawa waganga unaona hawa waganga hao hufanyia majini wanavyotaka, wanamshirikisha Allah. Au yukhbiruhu anil mali almafqudi, au inamueleza ile mali iliyopotea. Bwana, mimi nimepoteza milioni 1 sioni, anamchinjia jini ili amueleze. Au ghairi dhalik min al-umur allati yasaluhu anha, au chochote ambacho katika mambo ambayo anakuwa mwenye kuulizia. Fayakhruju min dinihi, anakuwa mwenye kutoka katika dini yake. Waliyadhu billah, Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na hilo. Wayartad fi shay'in yadhunnuhu annahu sahal, anakuwa mwenye kufanya kuritadi katika jambo ambalo anafanana aliona yeye ni jepesi. Fal amru khatirun jiddan, Hili jambo ni jambo ambalo ni hatari.